Inakaa aje? Kwa Yesu kuna salama. Hata wakati unasikia moyo wako ni kama unainama, kuna sauti ambayo inakuneneanga, unapata nguvu, inakuweka salama. Ndio maana nasema ukiwa na Yesu kwake ni salama, kwa maana sio wakati wote utakaa na huzuni. Kila ambayo huzuni unapokuja, kuna neno linakuja ndani ya mtu linaondoa huzuni, unabaki salama. Kwa hivyo kwa Yesu ni salama kila wakati. Wale wako ndani ya Yesu wanakuanga salama, hawashindangi na unyonge wakati mzima, yaani siku mzima. Lazima hata kama utaanzia asubuhi na unyonge, kabla jua lijatua, lazima neno ya kukutia nguvu litakukujia ili ukuwe salama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuweze kwenda katika maandiko yetu takatifu. Tunaenda katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 tunafika mstari wa 20. Mathayo 7 mstari wa 7 tufike hadi 20. Wini utanisomea.
Mathayo 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. 8. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. 9. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? 10. Au akiomba samaki atampa nyoka? 11. Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? 12. Basi yeyote mnayatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hivyo ndivyo Torati na manabii. 13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14.
Fika hapa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefika 14. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu mwenyewe anatuambia aje? Tuombe nasi tutapewa, tubishe nasi tutafunguliwa, tutafute na tunapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hii maandiko ambayo tunasoma ya kwamba tutafute na tutapata, inamaanisha kwamba Mungu, wakati tunatafuta, Mungu ako pamoja nasi, atatusaidia katika kile ambacho tunakitafuta tukiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaambiwa tuombe, tunaambiwa tuombe na tutapewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe na tunapewa, kumaanisha Mungu ako na uwezo wakati tunamuomba, ako na uwezo wa kutupea na anajua kweli Winnie ananena na mimi kupitia maombi na ananiitisha hii na hii, lakini unapata sisi Wakristo wakati mwingine tunakuwa na kuchoka. Wakati tunaenda mbele za Bwana tunaomba, wewe unataka ukiomba leo ufanikiwe jioni, ukiomba asubuhi ufanikiwe jioni. Kila ambacho tunakosea kama Wakristo, kila ambacho tunakosea kama wanadamu ni kana kwamba hatuna subira ya kile ambacho tumeitisha mbele za Bwana. Tunaitisha lakini hatuna subira ya kungojea kile ambacho tumeitisha. Tunataka mambo yaende haraka haraka. Je, nawe roho yako unaiharakisha kwa Mungu vile unataka mambo uifanyie haraka haraka? Yaani tunakufa moyo haraka, tunaona kile ambacho Mungu tumeomba akitimii. Kwa sababu ya nini? Hatuna imani ya kile ambacho tunaomba. Ndio maana tunachukua hatua za haraka haraka kuenda katika njia zingine. Tumesahau kama tuliomba kwa Mungu, naye Mungu anakataa kama ukishika njia zake zifuate tu, lakini usianze kuenda kando kando. Kama ni maombi na kuitisha kile ambacho umeitisha, amini ya kwamba Mungu atakupea kicho hicho ambacho umekiomba. Kama ni haijalishi ni nini, haijalishi ni nini ambacho umeitisha kwa mbele za Bwana, yaani kwa Mungu, kila ambacho unaitisha ukiwa na imani na ukiwa umezama katika maombi, Mungu anasema tuombe na tutapewa.
Na ukiomba sasa, enda utafute na utapata, kwa maana Mungu ako pamoja na wewe, atakusaidia kupata. Si ati unaomba na ungojea kwa nyumba, anakuambia uombe na utapewa, tafuta na utapata. Kama ni kazi, omba kazi na Mungu na wewe uamuke ukatafute hiyo kazi, naye Mungu atakuongoza katika mahali unaenda kuulizia kazi ili ufanikiwe. Ina maana ya nini? Mungu amejibu yale maombi ambayo umeyaomba, kwa sababu amesema aje? Tuombe na tutapewa, tutafute na tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati unaambia Mungu nisaidie, nisaidie nipate kazi, hapo sasa umeanza maombi, naye Mungu anashuka kukuongoza hadi anaenda kuingia kwa mwenye anachukuana, anaingia ndani yake, anamwambia aje, chukua huyu, ameniita kwa ajili ya hii kazi. Unapata tu umechukuliwa. Na wakati, for example, unaweza kuwa mlikuja hapa kwa madhabahu ukaambia mchungaji, niombee nipate kazi. Mchungaji unampea kazi ya kukuwekelea mikono ili akuweze kuitishia kazi, na wakati Mungu ameshuka akakufanikisha na hiyo kazi, unapata wewe umefanikiwa, lakini kwenye ulienda umefanikiwa, umerelax. Hata kufikia hapo hauoni kama hii ni Mungu, huoni kama huyu ni Mungu ameweza kutenda, ameweza kunitendea nipate hii kazi. Hata wakati mambo yamekuwa mazuri, hata uhusishi Mungu katika hiyo kazi. Hata ukienda kuifungua hakuna kuhusisha Mungu. Ushasahau kama hii kazi umeitisha kwa Mungu, na hakuna hata kushukuru kila asubuhi unapofungua hiyo kazi. Hakuna hata kuambia Mungu ni asante kwa maana umenifikisha kwa hii kazi, kwa maana Mungu wa Israeli, Bwana naenda kufungua hii kazi, naomba Bwana uwe wateja uwalete kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umerelax, maana mambo ni sawa. Hata pengine unaweza kusema aje, hata sio maombi, ni bidii yangu. Yaani hapo sasa unaanza kusema ni bidii yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesahau kama ni maombi ambayo ilitumika kupata kufungulisha milango za hii kazi. Haleluya.
Amen.
Mungu wa wakati Mungu ambayo yani anatunenea kupitia maandiko, ako na sababu ya kuwa hii ni maneno ya kuweza kuinua wale ambao wanajitanisha na yeye, ya kuambia msijali, tuombe na tutapata, tutafute, tuombe na tutapewa, na tutafute tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Na akatuambia tubishe na tutafunguliwa. Wakati wote uko mbele za Bwana, wakati wote unaenda mbele za Bwana unapiga magoti, ujue sasa ni kubisha milango ya mbinguni, na hakika Mungu mwenyewe atafungua milango zake kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaenda mbele za Bwana unabisha, unabisha katika milango za mbinguni. Haleluya.
Amen.
Na unasikia tukiendelea kusema aje, hauwezi kumuitisha mkate akupe nini? Akupe jiwe. Haleluya. Huwezi kumuitisha samaki akupe nyoka.
Nyoka.
Atakupea kile ambacho umeitisha. Haleluya.
Amen.
Atakupea kile ambacho unaitisha. Hebu tuendelee hapo, tuko ni 12. Hebu tusomee hapo 12.
12. Basi yeyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii.
Yes. Yaani mnataka mtendewe mema. Tunatakanga tutendewe mema wakati wote, tunatakanga tu mema. Na wakati mwingine hata sisi hatutendi mema kama vile tunavyotaka tutendewe mema, sisi hatutendi mema. Maandiko yanatuambia tutende vile vile kama vile tunavyotaka tutendewe. Haleluya. Usimtendee rafiki yako mabaya, usitakie na jirani yako mabaya. Kila wakati mtakie mazuri. Hata kama unaona akona mabaya juu yako, wewe mtakie mazuri. Kwa sababu ya nini? Wewe mwenyewe unaelewa neno. Kama unaelewa neno, huwezi kulipa umbaya kwa umbaya. Lazima uzilipe uzuri kwa umbaya. Haleluya. Kwa maana unajua Mungu ambaye ako ndani yako. Alipishagi kwa mabaya. Angekuwa analipisha kwa umbaya, angekuwa ananyesha mvua, anaachilia mvua kwa watu wengine. Haleluya. Angekuwa anaachilia hapa pale hapana mvua. Lakini Mungu huwa ananyesha mvua kwa kila moja, wale wambaya na wale wazuri. Kwa maana Mungu alipangi mabaya kwa mbaya. Haleluya. Yeye ni mtenda wema kwa kila moja, lakini sisi unapata hatutendi mema.
Tunataka mazuri ndani yetu, lakini sisi hatutendi mema. Haleluya! Hebu tuendelee, tuendelee tufike tu 20.
Amen. 13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. 16. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. 18. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa hapa njia ni ngapi? Njia ni mbili, chaguo ni lako. Tunaambiwa kuna njia moja pana na lingine ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hapo sasa, katika hizo njia mbili, ni wewe sasa uamue ni njia gani utakayopitia. Na tukiangalia sasa katika maandiko ya hizi ya hapa tunaongelea hii inaongelelea kuhusu njia mbili ambayo ni nyembamba na ingine pana. Unapata hii pana imejaa watu wengi na imejaa watu ambayo wanaenda katika uovu. Haleluya! Hebu angalieni viti hazina watu, lakini ukienda kwa hizi mastarehe za dunia wamejaa, kwa maana wameamua kupitia hiyo njia pana.
Amen.
Tunaambiwa njia ni mbili, lakini kunayo njia moja ambayo ni pana, lakini imejaa watu, bali ole wao, kwa maana wanaenda katika upotevu, hawafanyi mapenzi ya Mungu. Njia ya Bwana ni nyembamba, lakini haina wengi, kwa maana sio wengi wanalikubali kupitia katika hili njia. Hii njia ya wokovu sio wengi wanaipenda kuifuata. Hata kuna wengine wanajitanisha na Mungu, lakini wako katika hiyo njia. Njia yao ni ile nyembamba kwa sababu ya matendo yao. Tujiepushane na manabii ya uongo, kwa maana wanajitokezanga kwa mavazi, wanajitokezanga kwa kutoa mahuduma ambayo yanaweza kukuoneshana kweli hapa napelekwa mbinguni direct, lakini unapotea. Unapotea kwa nini? Unaanza kuambiwa mambo, unaanza kuambiwa hii mara unakosanishwa na watu wa mbinguni, yaani na watu wa nyumbani, wanakuambia huyu ndiye anakufanya hivi, yaani wanakuelekeza kwa mambo ambayo ni kama inakuweka chuki ndani ya moyo wako. Sasa hii ukiambiwa ndugu yako ndiye anakuroga, hebu niambie hiyo kitu ukikiweka katika moyo wako utampenda? Hapo huyo mtu anachangia vita katika hiyo familia. Lakini maandiko inatuambiaje? Tutawajua kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambayo ako na Mungu na ambayo Mungu amemsaidia kufungua katika macho ya kiroho, atajua mnabii ambayo anadanganya mbele za Mungu. Kwa maana wengi wameweka hii jina la Bwana kuweka biashara, wamefungua biashara na jina la Jehova Mungu. Mungu anatuambia aje? Tutawajua kwa matendo yao. Hata Mungu mwenyewe. Tuombe Mungu atusaidie, atusaidie tusije tukanaswa na hawa watu. Wengine ni pesa tu wanataka, wanakuja tu, imekuwa tu ni toa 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 tukuombee. Yaani maombi imekuwa ni kulipiwa. Siku hizi maombi imekuwa ni kulipa. Kama hakuna pesa wewe uombewi, hakuna maombi napata. Kama kuna mwingine alinigombanisha wakati nilimwambia mimi sina kitu lakini nikipona nitakuja kushukuru. Akaanza kuniuliza, unafikiri huyo mtoto wako hapa anakunywa maziwa kitoka wapi? Au hapa ni kazi wanafikiri wanalipa nini? Kashindwa ngai, kwani mimi ndio nimekuja kuwalipa na mimi sina chochote. Nikamwambia pastor, sawa, usiombe, wacha niende, nitakuja nikipata maombi pesa. Na huyo tukaachana hivyo. Haleluya.
Hapo ndio nikajua kweli kuna watu wameweka biashara na jina la Yesu. Yesu mwenyewe hakuna mahali alibadilisha maombi na pesa, lakini sisi tunatumia jina la Yesu kutupata pesa. Wengine wanatumia jina la Yesu ili wafanikiwe, na ni vibaya sana. Na hiyo kitu uwe inanikasirisha sana. Kwa nini? Nikiangalia stori ya Yesu, hakuna mahali Yesu wakati alipokuwa duniani, hakuna mahali alisema toa senti ili niombee huyu mtoto wako, toa hii ili niombee ili. Yesu alikuwa anafanya maombi bure, alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anaponya watu bure, lakini sisi tumekuwa bila pesa, hakuna kupona. Haleluya!
Amen.
Na ni vibaya sana. Tuchague njia ni gani ambalo tutalipitia. Tuchague ile njia ambayo inaenda mbinguni. Njia nyembamba tumeambiwa haina wengi, kwa maana sio wengi wanalipenda. Ili njia nyembamba ambayo linaenda mbinguni liko na wachache. Kwa sababu ya nini? Hata huku kanisani wamejaa na siwachambui, wako wamejaa, lakini ndani ya mioyo zao ni umbwa mtu. Wamevaa ngozi la kondoo, lakini ndani ya mioyo zao ni umbwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu anatuambia je, tutawatambua kwa matendo yao. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tuweke wokovu wetu utoke ndani hata nje uonekane. Kama wewe ni umeokoka, okoka kutoka ndani mpaka nje. Hata watu siku moja kama watatangaza mabaya yako, au siku moja watatumika kunena mazuri yako, mema yako, kwa maana wataangalia Mungu mwenyewe ndiye atawaamulisha kunena mazuri yako vile walitumika kunena mabaya yako, kwa maana watajua nini, huyu mtu ako naye Mungu, tumekuwa tumemwekelea mambo mabaya, lakini Mungu mwenyewe atawawezesha kutangaza mema yako katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale ambayo walikusingizia yatakuja kuondolewa, na wao wenyewe vile walikusingizia mabaya ndipo watanena mazuri yako, kwa sababu uko na Mungu ndani ya moyo wako na ndani ya yani nje yako, kutembea kwako kunaonekana huyu ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae vizuri na njia za Mungu, tukae katika maombi wakati wote ambao tuko na shida, tuende mbele za Bwana na kuambia Bwana, tuko mbele zako kwa ajili ya hili. Tujifundishe kuijitania kwa Bwana, tujifundishe kuitisha. Hebu tuende katika ni Yohana 15. Yohana 15 mstari wa pili tunafika wa 4 hapo.
Yohana 15 kuanza mstari wa 2.
15.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. 3. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliwaambia. 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. 5. Mimi
Tunafika 4. Haleluya.
Amen.
Hebu ona hapo. Hapo tumepewa mfano wa mti. Tumepewa mfano wa mti ambayo hauna mazao mazuri katika shamba la mkulima. Tunaambiwa aje? Mkulima huwa anaondoa mti ambao hauna mazao mazuri katika shamba yake. Tunaambiwa huwa analikata na kulitupa katika moto, yani analiteketeza. Hiyo ni mfano tumepewa na Mungu. Kulingana na hiyo mfano, yani tukikuja katika sisi, Mungu huwa anaondoa wale ambayo hawafai mbele zake, huwa anawaondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa wewe mwenyewe unasema umeokoka, umeokoka, lakini Mungu alikuondoa katika uso wake Kitambo. Wewe ndio umebaki hapo uking'ang'ana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya matendo yako. Mungu alikuondokea kitambo, ulibaki wewe mwenyewe unang'ang'ana na kusema umeokoka, lakini uokovu wako haupendezi Mungu. Uokovu wako ni sisi tu natuonesha tumeokoka. Sisi umeokoka, sisi tunaweza kuona fulani ameokoka, lakini sisi ni macho yetu, lakini ndani ya moyo wake Mungu aliona kitambo, huyu hayuko katika upande wangu. Mungu alimuondokea kitambo, wewe ulibaki tu hapo tu kina jina la kwamba nimeokoka, lakini Mungu alikutoa. Anasema aje? Anaondoa kile ambacho hakina mafanikio mbele zake. Mungu huwa anatuondokea wakati yani mambo yetu ni chukizo tu mbele zake, yani tunaudhi sisi tunafananishwa na mti ambao hauna mazao mazuri katika shamba la mkulima. Wakati matendo yetu sio mazuri mbele za Bwana, tunaondolewa, kwa maana sisi tuko kama ule mti ambaye hauna mazao, hatuna faida mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie sana tusije tukaondolewa na Mungu. Mungu wakati tunang'ang'ana hapa, tunang'ang'ana tuna kuimba, tunang'ang'ana tuna kuomba, lakini mioyo zetu ziko empty, hatuna chochote. Matendo yetu tunaokoka siku ya Sunday, tunaokoka tu wakati tuko kanisani, lakini kuanzia kesho mambo ni tofauti. Tuna maandiko inatuambia aje? Mungu huwa anatuondoa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mkulima huondoa mti ambao hauna mazao katika shamba lake. Haleluya.
Amen.
Tuchunge sana kuondokewa na Mungu wakati tunang'ang'ana huku tukisema Mungu tumeokoka. Haleluya. Tuchunge sana, tuchunge sana Mungu asije akatuondokea kabisa. Mungu anaweza kukuondokea kabisa. Sasa vile unabaki ukisema nilikuwa nikiomba lakini sijui kulienda aje. Saa hii siombangi. Ni kwa nini? Wewe mwenyewe ndio ulisababisha hii yote ikukujie. Hiyo maombi ambayo wewe ulikuwa unaiomba, wewe mwenyewe ndio ulisababisha maombi iondoke, kwa sababu Mungu akikupea neema na akiona unaichezea, lazima ataiondoa aipee mtu mwingine. Unaweza kuwa hapo umepewa neema ya kuimba na hapa sasa kiburi kimekuingia, yaani unaimba na kiburi, yani kwa sababu unaona ni wewe tu. Saa zingine ni malingo, kwa sababu unaona usipoongoze hizo nyimbo kanisa tu litambweka, yaani umeingiwa na kiburi. Mungu anaondoa hiyo neema kabisa, unabaki tu empty, na siku moja unaweza pewa hiyo mic ukidhani sasa wewe ni mwimbaji international uanze kungamba, kwa sababu Mungu aliondoa kile ambacho kilicho chake ndani yako, amekiekea mwingine. Haleluya. Hata wacheza keyboard wako tu hivyo, wanaweza kuwa na kiburi. Kwanza kijana akiona katika hiyo kanisa asipokuwe hapa patapigwa makofi. Hicho ni kiburi kinaingianga. Kuna mahali nilitembea kesha, pastor alikuwa anatoa testimony akishukuru kwa sababu sasa ako na vijana wa kucheza hizi vyombo. Alikuwa anasema alikuwa na kijana mmoja alikuwa mchezaji wa yani hizo vyombo akizinguza tu hivyo, hata wasichana walikuwa akijaa kwa kanisa kwa sababu hiyo kijana. Lakini ilikuja akaingiwa na kiburi, ikawa vile alijua tu ni yeye, hakuna mwingine, ni yeye. Ikawa tu asubuhi haezi rauka kanisani mpaka aendewe, akiendewa amelala, aamushwe, wamngoje apike chai, avae sijui akaoge, ndio sasa akuje. Yani ni kwenda tu kuharakishwa tu, harakisha harakisha, kanisani hakuna mtu, unajua tu ni wewe tu. Yani kiburi kikamwingia kwa sababu aliona tu ni yeye. Lakini huyo pastor siku moja alisema huyo kijana asiendewe. Akaingia kwa hiyo keyboard, hakuwa anajua kucheza hizo vitu. Huyo pastor alicheza akililia Mungu ambariki na vijana ambayo watatumika katika hizo vyombo. Alikuwa anacheza, anasikia kweli hiyo beat haiendani na wimbo, lakini anacheza tu, anacheza tu akililia Mungu. Alikuwa anasema washirika walidhani ni roho ameshuka, lakini alikuwa analilia Mungu. Lakini hata hiyo siku niliona ni kweli kuna vijana wanacheza, sijui kama ndani yao walikuwa wanatumikia Mungu ama bado kiburi kitaingia. Lakini sisi hata hapa tuombi hivyo. Wale watoto wamepewa neema, Mungu awasaidie hiyo neema iende hadi mbinguni.
Kiburi kisiwaingie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tukae ndani yake nasi naye atakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa ndani ya Mungu naye Mungu atakaa ndani yetu, na hakuna siku ataenda kando na sisi. Lazima ataandamana nasi katika kila jambo na katika kila mahali atakuwa pamoja nasi akituongoza. Haleluya. Tujiunganishe na Mungu na tumpende na tuambie Mungu atusaidie mioyo zetu zimjue zaidi. Yaani vile tunapojua Mungu tuamwambie atufundishe zaidi, tumjue yaani tumjue zaidi ya vile tunavyojua. Yaani atufungue mioyo zetu, afungue macho yetu, hii ya nyama akaiondoe, akaeke macho ya kiroho. Tufunguke macho ya kiroho, tuone wale ambayo wanadanganya mbele za Mungu, kwa maana Mungu anatuambia aje, manabii wa uongo tutawatambua kwa matendo yake. Tuambie Mungu atufungue macho ya kiroho tuweze kuona wale ambao ni waongo, wasije wakaweza kutupotosha, wasije wakaweza kutukosanisha na familia zetu. Hata wengine wakosanisha na wachungaji wako. Unaweza kuondoka hapo uende kwa mnabii uanze kugonganishwa na mchungaji wako, ukuje upate unapiga mchungaji vita mburi, kumbe ni yale maneno umeambiwa. Unaenda kuambiwa mchungaji wako ako hivi na hivi na hivi, wewe mwenyewe hiyo kitu unakiingiza katika mawazo yako, na unakuja hapo unaanza kupiga mchungaji vita kwa sababu ya maneno ulivyoambiwa. Na hapo sasa itakuwa ni kila siku ni huduma huduma, na ni lazima uende na sadaka. Na ukikuja hapo tu unakuja tu mikono tupu, lakini kwa mnabii lazima utoe kitu, kwa maana yake huko maombi haiachili yangu mbule, huko ni mkate kununua, hakuna kukopeshwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafika hapa kwa neno ya asubuhi, na Mungu awabariki sana na watende mema, na Mungu atusaidie sana, na neema ya Bwana itutoshe kila moja. Haleluya.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi.